Kwingineko mtazamaji, ni kwamba uhaba wa maji umekuwa kero kubwa kwa wakazi wa kaunti ya Laikipia, huku mzozo ukitokota kati ya wakulima wa mashamba ya unyunyiziaji maji mashamba na wakazi wanaodai kufungiwa mifereji ya maji. Tuungane na Margaret Kimathi, mwanahabari wetu sehemu hiyo sasa, akiwa katika eneo hilo la Laikipia, na tujuze kwa kina zaidi. Margaret, karibu sana kwenye taarifa za NTV Dhuhuri, uwanjani wako.
Naam, asante sana Nick. Niko katika eneo la Segera katika kaunti ya Laikipia, na hapa wakazi wanalalamika kwa kukosa maji kwa muda mrefu zaidi, ambapo wanalaumu wenyeji wa mashamba ya maua kwa kufunga maji hayo na kuyaelekeza katika mashamba yao. Na hapa niko katika mto wa Ewaso Nyiro, na kama mpiga picha wangu anaweza kukuonyesha ni kwamba kuna maji ambayo yako pale, maji machafu ambayo wakazi wanatumia kwa matumizi ya nyumbani na pia mifugo wanatumia maji hayo kunywa. Na moja kwa moja tu nitaweza kuzungumza na baadhi ya wakazi kutoka eneo hili. Hebu tueleze jina lako alafu tuambie shida ya maji imewaathiri kivipi?
Kwa jina naitwa Asili Godana. Shida ya maji, mimi ni mzaliwa ya huku. Kutoka 96 maji hapa ijai katika. Hii ndio trip ya kwanza kukatika hii mwaka. Na hebu angalia maji tunatumia ni maji aina hiyo tu. Watoto wanakunywa, ndo tunafulia mafugo ndo wanakunywa, watoto wanaharisha mpaka sasa ukienda hospitali, watoto ndo wanapanga line, wazazi wanapanga line kupeleka watoto hospitali juu ya kuharisha na kutapika. Hii maisha imetusumbua sana kwa vile kuna mwenye amefunga maji. Yeye ndo anajali maisha yake na sisi ya kwamba tunaumia, maskini ambaye hana uwezo anaumia kwa vile ni ile maji tunatumia niyo maji. Hatuna uwezo wa kununua maji zingine. Mbuzi ikunywa, ng'ombe ikunywa, sisi naye ndo tunachota. Bado ndo tunafulia. Unaweza kaa siku tatu siku nne hujai oga. Unakaa karibu siku 4 siku 2 unafua ndo nguo ya mtoto sababu hutaki kumaliza ile maji. Sasa ile maji ikiisha, sisi mali tutaelekea, ni Mungu tu ndo atajua. Mto ndo imekaa mbogani ambaye watoto ndo wanacheza katikati ya mto. Sijui sasa ni uwanja ndege, sijui ni uwanja kutulia, sijui na nini, ama ni bali uwanja farasi na kimbilia. Kwa vile mto unaona venye inakaa. Sasa serikali tunalilia nyinyi serikali, haki ya raia muangalie, hata kama ni maji ya kununua mtuletee, hata kama ni borehole mtuchimbie. Sisi tuna haki kwani ya serikali. Kuna mwenye ako na pesa anatumia pesa zake ndo anadivert maji kwa shamba lake. Yeye anataka anajijali lakini ajali la yengine.